Mzazi gani anaweza kukuacha ukavaa nguo likabana mpaka nguo ya ndani inaonekana? Nani? Ni wewe mwenyewe ndio umeanza. Kwa kiburi chako umeanza. Nyakati za hatari. Endelea kusoma.
Wenye kutukana,
Watu wenye kutukana,
wasiotii wazazi wao,
wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao,
wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu,
wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna,
wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wenye mfano wa utauwa,
wenye mfano wa kuokoka, wa Ukristo, wa utakatifu, lakini
wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
wanazikana nguvu zao. Au nao Timotheo, ujiepushe nao. Nyakati za hatari. Niseme nini kidogo kwa habari ya unyakuo kama walivyoimba kwaya hapa? Ndio maana nikamwambia askofu nitahubiri nje, maana unyakuo sitausema kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Kidogo nitakwambia kidogo alivyonionyesha. Alafu hakuna siku ambayo niliona unyakuo kanisa lime. Wapendwa wote mlioko hapa, kuna siku wale waliookoka katika roho na kweli, nawapa taarifa, wataondoka ghafla. Watoto wachanga watapotea ghafla. Utawala wa shetani utafuata. Umeshindwa kujitetea leo kwa damu ya Yesu Kristo, utajitetea kwa damu yako mwenyewe. Niseme nini kwa habari ya unyakuo? Ngoja niseme mambo haya. Siku moja nikiwa nimelala, nikaona bati limefunguka wa! Nikaziona nyota juu. Nikasikia sauti ikisema, mimi Yesu ninarudi kuchukua kanisa. Nikaanza kujitakasa, nikasema Mungu nisamehe. Uona kuna mambo yamesalia nisiyoyajua, naomba nioshe, nisamehe Mungu, nitakase Yesu. Nikalia sana, ghafla nikasikia nimekwisha nyakua watu wangu. Safari kwenye yale maono nikaona tumebaki na mke wangu. Sijawahi kumuona yeye amebaki, lakini sio, nikaona tumebaki na mke wangu. Nikaanza kumwambia mke wangu, kanisa limenyakuliwa, marafiki zetu wameondoka, tuliozoeana nao kina Kilasi wameondoka, walikuwa wanatualika kuhubiri kwao na sisi tunawalika waje kwetu. Mimi sikuzoea kuzurura na nishakataa kuwa mchungaji wa kuzurura. Watoto wangu wanapooga kwenda shuleni, mimi naoga kuelekea kanisani. Sijui kucheza draft, sijui mambo ya mipira, nilikwisha acha. Sehemu yangu ya starehe ni kwenye nyumba ya Mungu. Mungu afanywaye ibada ameondoka. Mke wangu tunabaki na nani? Watoto wamekwisha potea ndani. Tukaanza kulia katika yale maono. Wakati tunalia nikasikia geti linagongwa kwa sauti. Pa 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 pa. Kwanza wakati ninalia pale, ghafla nikasimama ni mtu. Hii huwa nasahau sio mwanamke wala sio mwanaume, ila lina miraba raba na rangi nyingi iliyosema mbele. Ni aliyevaa nguo hapo halijulikani ni binadamu gani. Limesimama na masikio yake mabaya pale chumbani, nikasimama. Hata kulikemea nilishindwa, talikemea kwa jina la nani? Nimekaa najutia moyo wangu. Likaniangalia, likanifyonya, likapotea ukutani. Ghafla nikasikia odi tutu inagongwa, nikatoka nje. Nilipotoka nje, wamama wengine wakaanza kuanguka miguuni, wanalia, mchungaji, wenzetu wameondoka. Wengine wanasema watoto wangu siwaoni. Wengine wanakemea, wanasema silijifanya mchungaji, yako wapi? Yako wapi? Nikarudishwa duniani. Wakati narudishwa, mwili umeshakuwa maji, nimeloa. Kila nikirudishwa nakuwa shuka limeloa maji. Roho Mtakatifu akasema, sasa umerudi katika mwili, nikufundishe. Nikasema nifundishe. Akasema la kwanza, akaniambia nenda kawaambie watu leo waingie, kwa sababu kuna wakati toba itafungwa. Yesu Kristo atakuwa anaangaliana na malaika, wewe umeshika tarumbeta, wewe umeshika tarumbeta, wewe umeshika tarumbeta. Walioandikwa kwenye kile kitabu cha unyakuo wamefungwa papo. Utasubiri wokovu mwingine wa mateso. Akasema eli jina lako liafungwe. Wakati huo Yesu anasema wakunyakuliwa ndio hawa, eli na wewe jina lako lifungwe hapo. Ndio maana nikaimba wimbo wa tenzi ambao tutaimba mwishoni, liko lango moja wazi, kwa maana kuna wakati litafungwa. Akaniambia ukaseme hayo kwenye mikutano ya nje. Akaniambia la pili, hata Yesu Kristo akija saa 8 usiku, maana Atakuwa mchana, mataifa mengine atakuwa usiku. Akaniambia akija usiku wa manane, taarifa utapata. Kwa nini? Kwa sababu waliopotelewa na watoto wao hawana sehemu ya kuuliza isipokuwa kwa kilasi. Waliopotelewa na wake zao hawana sehemu isipokuwa kwa askofu. Wewe ndio utakayegongewa usiku, mtumishi wa Mungu. Baba, si wewe ni mume wangu, si wewe ni mke wangu. Akasema hata kama una usingizi, geti litagongwa tu, maana watu wamepotelewa na ndugu zao. Nimeaga kila kitu, nimeaga. Nilivyotoka hapo, nilichukua simu yangu nikasema, wewe simu, ole wako, ole wangu. Siku hiyo watu wakanyakuliwa, alafu ukapigwa, nikapokea. Kuanzia leo nimekukataa. Siku hiyo watakaponyakuliwa, nami Bwana nisaidieni wepo. Ikipigwa iitike mpaka izimike, waikute chumbani, simu inalia. Nikaiambia nyumba yangu, wewe nyumba nimekukataa, leo ni nyumba yangu, lakini siku inakuja wewe sio nyumba yangu, ubaki milango wazi, yoyote aingie afanye atakalo, lakini ole wangu kama Yesu atakuja, wewe ukaendelea kuitwa nyumba yangu. Nikamwambia watoto wangu, hivi tulivyo navyo vyote si vya kwetu, sisi tunaenda mbinguni. Mtoto wangu mmoja kulikuwa kuna gari moja alikuwa anaipenda, akasema baba, hata ile gari sio ya kwetu. Nikasema ing'ang'anie, lakini kwetu sisi ni mbinguni. Moyo wako ujengwe, ujue kabisa siku yoyote hapa tunaondoka. Nilienda kanisani, ofisi yangu, nikaambia wewe ofisi na wewe kanisa, leo hii ninakusimamia, nina mamlaka na wewe. Yesu anakuja, naomba milango yako iwe wazi. Wakubeba spika bebe, wakubeba viti abebe, wakuingia ofisini aingie, lakini siku hiyo niwe juu na watakatifu. Siku moja akanionyesha tena, nikamuona Yesu anakuja, anatokea jua linapotokea. Namuona yule na malaika wako nyuma wamepanga mstari, wameshika tarumbeta, anakuja hivi. Nikawa nawaambia watu, jamani, Yesu yule kwenye yale maono. Wanasema yuko wapi? Jamani, yule pale anakuja, jamani anakuja yule. Wanasema yuko wapi? Mpaka kaja akapotea. Akaniambia nikufundishe, nikasema nifundishe. Akasema nenda kawaambie awamu hii watakaoniona ni wachache. Hata sasa hivi nakwambia unyakuo huu hapa, lakini huoni. Yesu huyu hapa anarudi, lakini huoni. Kuna upepo mbaya unakuja, unataka kutuharibia hali ya hewa. Utanyanyua nyumba za watu, utanyanyua magari ya watu katika nchi hii. Utaleta madhara. Na haya mabaya si nchi hii tu. Sehemu mbalimbali duniani kunaanza kutokea matukio ya kutisha. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amemsahau Mungu. Mungu anataka kuwashitua ya kwamba mimi ndio mwenye dunia. Sio hapa tu, sehemu mbalimbali duniani kuna matukio yatakayochanganya marais, yatakayochanganya wanasayansi, matukio ambayo satellite zao hayataona. Nakwambia leo Yesu anakuja, lakini utaondoka hapa na dhambi zako. Utaondoka hapa umeokoka na michanganyo na tabia zako ubadiliki, utaondoka nazo. Unamtaja Yesu hapa, lakini moyoni mwako yuko mbali. Siku moja akanionyesha ndege zinaanguka, helikopta zinaanguka, magari yanaacha njia, yanagonga. Narudi nasema Mungu kuna nini? Anasema ndivyo itakavyokuwa. Kuna rubani aliyeokoka atatoka, nenda kahubiri. Lasi aliposema njoo hubiri, nikamwambia nitoe ndani niweke nje, maana kabla ya hukumu lazima ipite kwanza injili. Akaniambia ndivyo itakavyokuwa, magari unaona yanaanguka ni ya madereva waliokuwa wameokoka. Lakini la mwisho ambao nikaliona sasa la kutisha zaidi, nikaona tayari nimekwisha ingizwa kwenye dhiki kuu. Niangalie usoni vizuri. Tuliingizwa kwenye chumba kimoja cha mateso, tulikuwa vijana watatu. Tayari utawala wa shetani umekwisha anza. Walikunyakuliwa wamenyakuliwa, wakubaki wamebaki. Sitasahau. Aliniambia na kuonyesha ukaseme kama alivyo. Nilipoingia katika ile chumba cha mateso, siku moja nililia nikamwambia Mungu, nimechoka kuyaona haya, nihurumie, nisiyaone, nitakuonyesha tu mpaka ukahubiri. Nilipoingia katika kile chumba, sitasahau. Walipomnyanyua kijana mmoja ili waanze kumtesa wale watesaji, nikasema msianze na yule, anzeni na mimi.
Maana mkianza hao mimi nitakataa. Nilivuliwa shati, nilichukuliwa panga refu hivi, afu lilikuwa kama msumeno. Nilipigwa ubavu wa kushoto, likatokea huku, lilivutwa na mautumbo. Nikasema asante Yesu, ninaifia imani. Kumbe kifo kimekamatwa. Maumivu makali. Ninarudi katika mwili, shuka lote limeloa maji. Anasema nenda ukawaambie. Akaniambia ukafanye mambo matatu. La kwanza, wale ambao hawajaokoka uwaambie waokoke. La pili, wale waliookoka kwa michanganyo waambie waanze upya, maana kufumba na kufumbua kuna matukio ya ajabu yatatokea duniani. Alafu wale ambao walirudi nyuma, waliacha wokovu, kila mtaro unaoenda tangaza watu hao watatu ambao hawajaokoka waokoke, ambao wanaishi kwa michanganyo, tabia zao mbaya waache, na ambao walirudi nyuma waanze upya. Lakini kuna mambo yanatutafuta, matetemeko yanatutafuta, mafuriko ya kutisha yanatutafuta, kuna kitu kinaitwa volkano kinatutafuta.